Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mpenzi na mdau na mfuatiliaji wa Khairyya Online TV. Ikiwa leo ni tarehe 7 ya mwezi wa 8 2022, tupo katika mawanda ya Maawal Islamia Ngamiani, Tanga, Tanzania, ambapo tunakwenda kuhitimisha maadhimisho ya kiilmu ya kukumbuka elimu iliyoasisiwa na Sheikh Shabana Muhammad Hariri, ambapo maadhimisho haya pia yanaandamana na mwaka mpya wa Kiislamu ambapo kwamba ni hijra ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Vile vile maadhimisho haya yanaambatana sawa kabisa na kumsifu na kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hapa mbele ya kamera nipo na miongoni mwa mafanani wakubwa, mafanani bingwa ambaye kwamba ni Ustazi Ngare bin Jumaa, na huyu amekuja hapa kwenye kamera yetu kutueleza masuala machache kuhusiana na shughuli hizi, hasa siku ya Samaa ambapo kwamba ilikuwa ni siku ya kihistoria. Ustazi Ngare, asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, kama tulivyoeleza Khairyya TV mbele, tunahitaji kujua baadhi ya mambo kwa faida ya watazamaji na wafuatiliaji wetu, hivyo karibu.
Naam.
Haya, mambo mengi yapo ya kutaka kufahamu kuhusiana na suala zima la jambo letu la leo, lakini kubwa zaidi tunahitaji kujua, je, maulidi hii ya mwaka 2022 na miaka mingine, kwa mtazamo wako, kwa maono yako, je, kuna tofauti yoyote? Kuna ongezeko, kuna pungufu kwa namna ambavyo kwamba umeyazoea maulidi ya Maawal Islamia?
Alhamdulillah rabbil alamin. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha salama salimini katika siku ya leo. Hafla ya mwaka huu, maulidi ya mwaka huu, kwanza jana katika samaa ilikuwa samaa kubwa sana, maana kulikuwa na watu wengi sana ambao walihudhuria katika samaa. Ni tofauti na samaa ambazo zimepita hapa karibuni. Kwa hiyo shughuli ya mwaka huu imekuwa kubwa sana kuliko shughuli za hapa karibuni ambazo zimekwisha kupita.
Haya, jambo lingine ambalo kwamba Khairyya TV wanahitaji kulijua, kwanza samaa ya mwaka jana, kasida ambayo kwamba miongoni mwa zile kasida mojawapo imehakikiwa na kutiwa sauti na wewe na imeimbwa na wewe. Hebu tueleze kwanza, kasida ile uliipokea vipi katika kuitia sauti mpaka ikaja pale hewani, na namna gani ambavyo kwamba umepokea maoni ya watu waliofuatilia kwamba wameipokea vipi kasida hiyo?
Kasida ya mwaka jana,
Kasida ya mwaka huu 2022.
kasida ya mwaka huu tumeitia sauti kwa kiwango kikubwa, na makamu tumetumia makamu bayati asli, na baada ya kuisha kuisoma jana tumepokea sifa na hongera kutoka kwa wadau wengi sana wa Maawal Islam.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa kweli tumepokea sifa nyingi sana na tumepokea hongera nyingi sana kupitia kasida ile ambayo tumeitia sauti. Basi Mwenyezi Mungu haibariki kasida ile.
Allahumma amina inshallah. Tukilinganisha maulidi ya mwaka 22 na msiba mkubwa wa bingwa fanani mwimbaji Sheikh Naibu Rais wa taasisi ya Maawal Islamia Sheikh Ahmad bin Sheikh Muhammad Salim. Je, katika uimbaji wako, katika utendaji wako, uliliandamanisha vipi tukio hili pamoja na shughuli hizi za mwaka huu 2022?
Kwa kweli tukio la msiba wa shekhe wetu Sheikh Ahmad Muhammad Salim ilikuwa ni tukio kubwa sana, na tulikuwa tuna huzuni mkubwa sana, na tumejizuilia kuto kulia mbele za watu, lakini ilikuwa machozi yatulengalenga.
Ndio. Ndio. Ndio.
Binafsi mimi msiba huu wa shekhe letu Sheikh Ahmad umenigusa sana, kwa sababu Sheikh Ahmad kwangu mimi ana daraja karibia 4 mpaka 5.
Ndio. Ndio.
Kwanza ni shekhe langu, kwa maana ni mwalimu wangu.
Ndio.
Pili ni mmoja katika wazee wangu ambao wamelea.
Sawa sawa.
Tukimtoa baba yangu mzazi na mama yangu mzazi, Sheikh Ahmad ni mmoja katika walionilea mimi.
Ndio. Ndio.
Nimekaa kwake zaidi ya miaka 6 mpaka 7.
Ndio.
Umeona?
Ndio.
Kwa hiyo na vile vile Sheikh Ahmad, yani daraja la tatu, Sheikh Ahmad ameniozesha
Ndio.
mjukuu wake. Yule mke nilikuwa naye ni mke wangu, ni mjukuu wake yeye.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo na katika harusi yangu mimi tu, yani yeye alikuwa ni kipaumbele mpaka akaweza kunisaidia vitu vingi. Kwa hiyo jana nilijizulia, lakini ilikuwa machozi lenga lenga, na alikuwa kuna kilio kikubwa ambacho kwamba alikuwa katika kile lakini kwa kuvumilia basi tukaweza kusoma ile kasida kwa hali iliyokuwa juu.
Sawa sawa. Sawa sawa. Ndio. Sawa sawa.
Lakini ni msiba mkubwa ambao ulikuwa umetufikia sisi.
Sawa sawa.
Naam.
Haya, kuna mengi zaidi ya kuyajua kutoka kwa fanani huyu, lakini kikubwa kasida ya mwaka 2022 ambayo kwamba ilitungwa kwa ajili ya hauli hii imeimbwa na huyu Sheikh Ngare na ilitiwa sauti na Sheikh Ngare. Kwa faida ya mtazamaji, kama unatufuatilia katika mahojiano yetu kabla ya shughuli hizi, tuliwahi kutuma miongoni mwa mahojiano na fanani huyu mkubwa na aligusa kipande kimoja, lakini leo atatuimbia kwa sababu ameshatoka katika ufanyaji, kwa hiyo yuko nje ya ufanyaji. Tunataka tujue, je, ile kasida ambayo kwamba ameitunga na ikaimbwa jana, bado ladha yake ipo moyoni, na kama ipo atupatie. Kwa hiyo Sheikh Ngare, karibu tupe kionjo kulingana na kasida ile ya jana ambayo kwamba umeitia sauti mwenyewe.
Kwanza kabla ya kutoa kionjo cha kasida hii, ile kasida ile ambayo inasema inna lanahzanu min firaqi habibina, kasida ile imetungwa na Ustaz Saif bin Abi Bakar, na mimi ndio nimeitia sauti.
Ndio. Sawa sawa. Sawa sawa.
Na sauti ambayo tumetumia makam bayat.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ile kasida yasema inna lanahzunu min firaqi habibina wa uyununa dami'atun wa biladuna inna lanahzunu min firaqi habibina wa uyununa dami'atun wa biladuna nabki ala alimina wa amidina nabki ala alimina wa amidina bahri al-ulumi binunir amakina bahri al-ulumi binunir amakina.
Ya Allah, mashallah, jazakallahu khaira. Wallah, hutamani aache, hutamani amalize. Na unapozungumzia maana ya fanani, basi utajua kwamba fanani ni Ngare Jumaa. Hii ndio asili ya neno fanani. Kiukweli tuna mengi ya kuzungumza na fanani huyu, lakini kulingana na muda wa ratiba zetu inatubidi hapa tuishie. Kikubwa tu ni kwamba Khairia Online TV tumekuletea mubashara samaa, tumekuletea mubashara maulidi, zafa pamoja na matukio yote yanayofanyika hapa yatakujia katika chaneli yako pendwa kabisa ya Khairia Online TV. Kikubwa subscribe ili wa kwanza kupata habari zetu. Je, Sheikh Ngare, na lolote la kuambia kabla hujamaliza?
Jambo ambalo la mwisho nataka kueleza wadau wote wanaoangalia hii channel ya Khairia Online TV.
Ndio.
Kwanza waendelee kuangalia, kutokana kuangalia YouTube hii, maana YouTube hii channel hii inapeperusha bendera ya Uislamu na inapeperusha dini yetu ya Kiislamu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kuangalia kwako ni moja ya kuchangia na kufanya shiari ya Uislamu, na vile vile kuombea Mungu channel hii Mwenyezi Mungu aibariki, aiondolee matatizo, aendelee unyonge, hasadi, fitna, na ipe nguvu na azidi kueneza harakati hizi za dini.
Kwa niaba ya bodi nzima ya Khairia TV nasema amina ya rabbil alamin, ya rabbi takabal dua hizo tuweze kufika mbali. Mimi sina la ziada, tuendelee kuwa pamoja kwa sababu bado Khairia TV tunakuletea kile ambacho kwamba unakipenda. Niseme inatosha. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Like, subscribe upate notifications zetu zote. Tafadhali subscribe pamoja nasi.